Pia na diwani wetu mteule wa kata ya Mlembule ambaye alifariki mwezi uliopita, ametangulia mbele za haki, na kwa sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinatafuta tena mgombea mwingine ambaye atasimama kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. 2020 nitekeleze. Na sasa nataka niseme yale ambayo niliyatekeleza kwa upande wa kitongoji chetu cha Ng'ambo. Kitongoji cha Ng'ambo, wakati nimekabidhiwa ndani ya vitongoji 18, ilikuwa hivi: kiongozi aliyekuwepo hapa hakuwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini alikuwa anatumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wao hawana ilani. Kwa hiyo utekelezaji lazima tutekeleze kama nyororo au cheni. Na wakati tumechaguliwa, tumeingia pale jumba la maendeleo lile tano, kulikuwa kuna mpango wa 2010 mpaka mimi niliingia dirisha dogo 2012 kuja 2015. Hapa baridi, maji baridi yalipitiliza kwenda moja kwa moja wapi? Kwenye tenki. Hapa hayakuwepo. Uongo mashauri mamlaka ya maji kuwaambia lazima maji sasa, wananchi hawa hawawezi kwenda kuchota wapi? Kikombo. Kwa sababu maji yalikuwa yanachota wapi? Kikombo. Watu maji baridi wanafuata Kikombo, na kule Kikombo walilalamikia kama diwani wao. Tunachotaka lazima maji tuanze kutoboa wapi? Ng'ambo. Tunatoka ng'ambo, tuna siasa zozote lazima ziwe na nini? Na propaganda. Hata ukitaka kumtongoza mwanamke sasa umdanganye kidogo. CCM oye! CCM oye! Unamdanganya, sio wote utamwambia ya ukweli. Kilichopita mnatakiwa mjipongeze na mnishukuru, mlitendea haki kura zenu mlizokuwa mmenikabidhi. Kulikuwa kuna kikundi hapa Ng'ambo, wakaniambia baba, tunataka sisi kikundi kipo huku, watu wamejiunga. Mimi nikajua kikundi cha kawaida, si ndio? Nikaambia njoo wewe mwenyekiti wao njoo. Akaja bwana kijana mmoja hivi ndio alikuwa mwenyekiti wa kikundi kinaitwa cha Uvinga. Wakaja mpaka pale, nikaambia bwana umekuja mkopo shilingi ngapi? Wanataka mkopo milioni 3 niliwapa. Ni ngapi? Milioni 3. Na wanatakiwa warejeshe. Kile kikundi nilikuja mimi kuja kukizindua. Mashine ngapi? Mbili za kufyatua matofali, vijana wa Ng'ambo waweze kujitegemea. Hapa katikati mkaweka betri, nyuma mkaweka guzi. Tochi itawaka? Haikuwaka. CCM oye! CCM oye! Ndio matokeo yake yalikuwa hayo. Zile mashine sielewi mpaka leo ziko wapi, mimi sijui. Mashine ukifyatua tofali moja inauzwa mpaka shilingi 1000. Interlock tofali ambazo zinachanganya tu simenti na udongo. Ziko pale kwa mzee nani Obama pale, kienda hapo utazikuta. CCM oye! Kwa hiyo hizo mashine sielewi ziko wapi. Wa kuboresha makazi yenu. Walikuja watu wanani wa ardhi hapa. Mimi nikiwa halmashauri ndio mjue kama nilikuwa na upendeleo gani, nilikuwa nazithamini vipi kura zenu kwa heshima ya mzee Mbala. Alikuwa ananipigia simu kila wakati, tunataka maendeleo huku kwetu, tunataka maendeleo. Maendeleo nilikuwa nayaleta, lakini sasa usimamizi ulikuwa sio sahihi. Mimi na vitongoji 18. Ndani ya vitongoji 18 kazi yangu ni kupeleka maendeleo. Na maendeleo ninayoyapeleka kama hivi ninavyowaambia. Milioni 3 zilikuja hapa, mashine za thamani kubwa zilikuja hapa, sawa eh? Watu wamekuja kupima viwanja hapa, nikaambiwa 40,000. Mkusanyaji sio diwani. Kazi ya diwani kukusanya pesa, sio kazi yangu. Kwa hiyo wale waliokusanya pesa ndio mlikuwa mnatakiwa mwakabe. Wamefanye fanyeje mpaka zile pesa watu wengine mpaka leo hawajapata hati. CCM oye! Na kwa nini watu hawajapata hati? Sasa mwenyekiti wasi na kupata kula. Sina wasiwasi, nyinyi mnaelewa utendaji wangu wa kazi. Si mnajua maana ya Igwe Ndio. Kazi CCM oye! Mimi nafanya kazi hii, yani nimetekeleza mpaka hajawahi kuonekana maji. Saa hizi ukienda pale watu kila wakifungulia maji Igwe Ilume. CCM oye! CCM oye! Onekana mimi nimepambana Magufuli, waliokuwepo wakati Magufuli kaja 2015 walishuhudia pale, nilimuomba kilomita 10, amenipa kilomita 3 mpaka hivi sasa.